Leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, kama tulivyosema hapo awali, leo ni Jumapili ya neno la Mungu. Jumapili hii ambayo ni Jumapili ya tatu iliwekwa na Baba Mtakatifu Francisco na kutoa tamko rasmi tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2019, ambapo kanisa linaazimisha kumbukumbu au sikukuu ya Mtakatifu Heronimo au Mtakatifu Jerome. Mtakatifu huyu, Mtakatifu Jerome, anaitwa ni baba wa maandiko matakatifu. Ni baba wa maandiko matakatifu kwa sababu yeye aliweza kutia bidii ya kusoma lugha mbalimbali. Alisoma Kigiriki, akasoma Kiebrania, na kwa namna ya pekee ndiye aliyeweza kulitafsiri neno la Mungu kwenda kwenye lugha ile ya kanisa, lugha ya Kilatini. Kwa hiyo huyu ni baba wa maandiko matakatifu. Na Mtakatifu Heronimo aliweza kusema wakati fulani kwamba kutolifahamu neno la Mungu ni kutomjua Kristo, kwamba kama hujui neno la Mungu huwezi kumfahamu Kristo. Ndugu zangu, leo ni siku ya sita tunapoombea umoja wa Wakristo. Na msingi wa umoja huu wa Wakristo ni neno la Mungu. Sisi Wakristo tunaliamini neno la Mungu, lakini kwa namna ya pekee pia hata Wayahudi wanaliamini neno la Mungu, agano lile la kale, ingawa hawana mpango na agano hili jipya. Kwa hiyo ni siku pia ambayo tunaendelea kuomba umoja wa Wakristo ili tunaposoma neno la Mungu liweze kubadilisha maisha yetu. Ndugu zangu, Mungu anaendelea kusema nasi. Lakini Mungu anasema nasi kwa njia zipi? Tuliposomewa tuliambiwa hili ndilo neno la Mungu au neno la Bwana, neno la Mungu. Mungu anaendelea kusema nasi kwa njia ipi? Mungu anaendelea kusema nasi kwa njia ya sala. Tunaposali tunasema na Mwenyezi Mungu, tunaongea na Mwenyezi Mungu. Lakini Mungu pia anaendelea kusema nasi kwa njia ya dhamiri, conscience. Dhamiri ni sauti ya Mungu ambayo imepandwa ndani mwetu. Mungu anaendelea kuchochea hamu yetu ya kutenda kadri tunavyotakiwa. Dhamiri inatusuta pale tunapokosea. Na ndio wanasema ukitaka kuua watu, ukitaka kuua jamii ya watu, ua dhamiri zao.
Just kill their conscience, na watakuwa wamekufa. Kwa hiyo Mungu yumo ndani mwetu, anaendelea kusema nasi kwa njia ya dhamiri. Lakini Mungu pia anaendelea kusema nasi kwa njia ya watu mbalimbali ambao tunawasikiliza katika maisha yetu. Mungu anaendelea kusema nasi. Mungu anaendelea kusema nasi hata katika matukio. Ndio maana Mtakatifu Agustino alisema kila tukio ni sehemu ya neema, liwe baya au zuri, ni sehemu ya neema pale tunapoweza kulitafsiri kwa sauti ile ya kimungu, kwa dhamiri yetu iliyo hai. Kwa hiyo Mungu anasema nasi kwa njia ya sala, kwa njia ya dhamiri, kwa njia ya watu mbalimbali na kwa njia ya matukio. Lakini kwa namna ya pekee leo Mama Kanisa anatualika na kutukumbusha kulisoma neno la Mungu, kulithamini na kulitafakari. Tunaposoma neno la Mungu, maandiko ambayo tunasema ni kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, neno la Mungu liliweza kuandikwa. Tunaweza tukasema humo ndani ya neno la Mungu kuna sala. Ndani ya Mungu, Mungu alishaongea na watu wake kwa njia ya manabii, na kwa namna ya pekee Mungu anaendelea kusema nasi tena kwa njia ya neno wake ambaye ni Kristo. Mungu anaendelea kusema kwa matukio mbalimbali ya yale yaliyotokea huko nyuma. Kwa hiyo tunaalikwa tulisome neno la Mungu na kulitafakari, kuingia ndani katikati ya mistari, tukivuviwa na nguvu ile ile ya Roho Mtakatifu ili liweze kubadilisha maisha yetu. Neno la Mungu. Ndugu zangu, Baba Mtakatifu alisema Jumapili hii itusaidie kuhudumia neno la Mungu. Neno la Mungu. Lakini ili neno liweze kupenya katika masikio yetu na kufanya mabadiliko yaliyo ya kweli, yapo mambo fulani ambayo yanapaswa kufanyika. La kwanza, mazingira ya msomaji. Tumesikia katika somo lile la kwanza kwamba Ezra alitengeneza mimbari, akawa juu ya mimbari, akalisoma neno la Mungu na watu wote wakawa wanamuona. Mazingira. Kwa hiyo tunapofikiria kulisoma neno la Mungu, lazima kuwe na mazingira ya kulisoma ili liweze kusikika. Mazingira. Lakini hata msomaji mwenyewe lazima awe na mkao wa usomaji ulio mzuri. Mimi niseme tu kwamba leo ni furaha kubwa kwa sababu wasomaji wetu wamesoma neno la Mungu vizuri sana. Pigeni basi makofi kidogo. Kwa hiyo huwezi ukawa unasoma neno la Mungu kama hivi,
Somo la kwanza.
watu hawezi kusikia. Kwa hiyo lazima neno liende, lipenye kwa watu kwenye masikio, lisomwe vizuri, hatua kwa hatua. Kama kuna mkato, kata. Kama kuna nukta, weka. Sasa tu mpwa hivi haiwezi, kwani haiwezi, neno la Mungu haliwezi kusikika. Ndivyo Ezra alivyofanya. Kwa hiyo mazingira ya usomaji na msomaji mwenyewe. Msomaji anapokuja hapa awe amevaa vizuri. Sasa akivaa sijui kanini mnaitaga, mimi sitaki kusema. Sasa tena watu hawawezi kusikiliza, watakuwa wanamwangalia yeye Kristo. Kwa hiyo unapokuja kusoma neno la Mungu ujitayarishe, uvae vizuri kama hao walivaa vizuri jamani, au hapana? Kwa hiyo unaenda unalisoma neno la Mungu Ukiwa sawasawa, umevalia vizuri. Lakini pia tunaposoma neno la Mungu lazima kuwe na wasikilizaji. Ukiangalia wakati fulani fulani neno la Mungu linasomwa hapa, mtu yupo na simu. Hiyo ni mwiko. Kwa hiyo tuwe tunapokuja kanisani tunataka kulisikiliza neno la Mungu, zima simu yako, kwa sababu unasema sasa nataka niongee na Mungu. Ndivyo wale watu walivyofanya, wote walisimama wakawa wanamsikiliza Ezra. Na Ezra alipokuwa amechoka, aliwapa wengine ambao majina sasa sitaki kuyataja, kina fulani, kina fulani, kina fulani, kina fulani. Kwa hiyo sisi wasikilizaji lazima tufungue masikio yetu. Hata kama uligombana na mtoto wako na mke wako na mume sijui na jirani, funga, switch off. Sikiliza neno la Mungu, labda ndo linataka likuambie kitu fulani. Sasa neno la Mungu linaanza kufikiria, unaanza kuwaza, yaani mke wangu leo akaniambia mimi ni mshenzi. Hamna. Sikiliza neno la Mungu, lifanye mabadiliko ndani mwako. Usikivu, sikilize Mwenyezi Mungu. Alafu neno la Mungu linapaswa sasa litafsiriwe. Kule kwenye jumuiya nafikiri tunalisoma neno la Mungu, baadaye tunaanza kushirikishana. Tunaposhirikishana neno la Mungu, sio wakati wa kuanza tena kusema, kupigana. Unajua watu wanaweza wakaanza kupigana vijembe na kusema Mungu naomba lile jirani yangu kama neno lilivyosema. Sio wakati wake. Neno la Mungu likuguse wewe mwenyewe, sio liguse jirani yako. Kwa hiyo unaposoma neno la Mungu, unapotoa tafakari, fanya neno la Mungu limeniambia mimi leo 1, 2, 3, na nataka nifanye mabadiliko. Sio mufanye mabadiliko. Na ndio maana sisi tunapohubiri neno la Mungu tunasema sisi wa Kristo, kwa sababu na mimi ni Mkristo. Sisemi nyinyi wa Kristo. Ukiona padri anaanza kusema nyinyi wa Kristo, nafikiri hayupo. Kwa hiyo neno lipenye ndani mwetu, lianze kwanza najihubiria mimi mwenyewe, ndiyo niweze kuwahubiria watu wengine. Libadilishe maisha yetu. Na tena tunapotoa tafsiri ya neno la Mungu liwe na lugha ya kueleweka. Kama ni Kiingereza unatafsiri kwa eti mnatafakari kwa Kiingereza, sasa usianze kutoa maneno magumu eti wasielewe ili waseme huyu jamaa kweli ni msomi. Sio wakati wa kuja kunani. Neno la Mungu libadilishe maisha yetu. Ndugu zangu wapendwa, katika somo la kwanza tulilolisikia, wana wa Israeli wamekusanyika na Mungu anamwambia Ezra aweze kulisoma neno lile la Mungu. Na wale watu kama nilivyosema hapo awali walikuwa wanamsikiliza kwa makini Ezra. Ni wakati gani? Ni kipindi ambacho kilikuwa ni kipindi tuseme cha giza. Najua unapotembea katika giza hujui hata unatembea wapi. Ni kipindi cha giza kwa sababu gani? Ilikuwa ni miaka 100 baada ya kutoka utumwani Babeli. Na nini kilicho kinaendelea hapo? Watu wapo gizani. Wizi ulikuwa umekithiri, wizi, fujo, kulikuwa na unyanyasaji na ukandamizaji. Ndio Mungu anamtuma katika hiki kipindi kigumu, dark time, wakati wa giza, Ezra, nenda kawasomee watu sheria ya Mungu, Torati. Na hii Torati watu walipewa wakati gani? Wakati tena wanatoka utumwani Misri wanarudi katika nchi ya ahadi, ndipo Mungu alipopenda kusema na watu wake ambao tayari tena walikuwa hawajielewi, wanataka kama vile kumweka Mwenyezi Mungu pembeni. Mungu anampa zile sheria 10 ziwe mwongozo.
Na kwa sababu hiyo basi tuseme kwamba sio watu walikuwa hayo yametokea, sio kwa sababu watu walikuwa wanapenda uovu, bali ni kwa sababu ya ujinga. Na ndio maana Mungu anawaambia kawatoe hawa wajinga waweze kufahamu namna ya kuenenda. Wajinga. Wajinga ni watu gani? Ni watu ambao wanapenda kujifunza. Wapumbavu ni wale wanaofahamu kila kitu. Kwa hiyo neno la Mungu pia hata ukilisomea wapumbavu wanaofahamu kila kitu haliwezi kufanya mabadiliko. Kwa hiyo Mungu anasema kawasomee sheria yangu, nao wataweza kufanya mabadiliko. Ndugu zangu, tumesikia watu walilisikiliza lile neno kuanzia asubuhi mpaka adhuhuri mpaka mchana, na wote walianza kulia. Kulia ni maana yake nini? Ni wakati wa kufanya toba. Kila mmoja alikuwa analia. Ndivyo neno la Mungu. Si mimi siongezi chumvi. Kila mmoja alikuwa analia kwa sababu alikuwa amemkosea Mwenyezi Mungu. Na ndio maana kitabu cha Waibrania kinasema neno la Mungu lina makali, linakata pande zote. Kwa hiyo tunapolisikiliza neno la Mungu likate, liweze kufanya tuweze kulia pale tulipokosea, tuanze maisha yetu upya. Ndugu zangu, neno la Mungu na Ekaristi Takatifu. Tukishasoma neno la Mungu, tulianza na sala, tukaomba msamaha, tukalisoma neno la Mungu, na kile kitakachofuata ni kipindi cha Ekaristi Takatifu. Kwa maana ya kwamba baada ya kulisikiliza neno la Mungu, tunapopokea Ekaristi Takatifu, Yesu aendelee kufunua akili zetu ili tuweze tunaporudi nyumbani tukatende kwa kadri neno linavyotutaka. Lakini tumesikia katika somo la Injili, Yesu kabla ya kusoma kile kitabu, tunaambiwa Roho wa Bwana alikuwa na Yesu, na Yesu akachukua sehemu ya nabii Isaya akaanza kuisoma, kwamba Roho wa Mungu ndiye anayeweza kutusaidia tuweze kulisoma neno la Mungu na kulielewa vizuri. Roho wa Mungu. Kwa nini Roho wa Mungu? Unajua saa zingine tunaweza tukatawaliwa na uroho. Kuna Roho Mtakatifu na uroho. Uroho ni pale ambapo mtu anatafuta kasehemu ka Biblia kwa ajili ya kujitetea yeye mwenyewe. Unajua saa zingine kwenye jumuiya watu wanaweza wanachagua tu, wanasema leo watakoma, hili neno la Mungu nitaukomesha. Huo ni uroho. Kwa hiyo Roho wa Mungu ndiye anayepaswa kutusaidia siku zote tuweze kujifunuliwa na kuanza maisha yetu upya. Wapendwa katika Kristo, tunaposoma kitabu cha pili cha Timotheo sura ya 3 mstari wa 14 hadi wa 15, nasoma hivi: tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu. Tangu utoto. Unajua kule tulishasema dhamiri tayari inaanza kusema nasi eh? Tangu utoto umeshayajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha kuwa na hekima hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao. Tuombe basi leo tunapokumbushwa juu ya neno la Mungu, neno la Mungu daima liweze kubadilisha maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.